With a premature leader, utakuta kanisa linafanya namna gani? Linatikisika. Nilirealize kidonda hiyo kwa mambo ya Chairot. Wale wataalamu nilikuwa natuma hapa, kumbe hawana nguvu. Na tena unajua kuna sheria nyingine kwa mwanadamu, ukitembea ugenini, hapana toa uchi watoto wakiona. Ukienda ugenini mahali, ngoja ukaribishwe kirasmi. Lakini ukienda pale, mara wewe ndio huyo, uko kwa jikoni, uko kwa sitting room, uko kwa store ya vyakula, mara umeenda kwa bedroom ya wenyewe. Hey, wewe ni mgeni bwana, ngoja uonyeshwe. Utaenda hata kwa jikoni kunywa maziwa ya mtoto. Ukienda mahali ugenini, enda kwa utaratibu ule unaendeshwa na hiyo boma ama na hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Hasa wale mnaokaa mijini, kienda kwa nyumba ya mtu, enda kwa utaratibu. Ulienda komanye amazi gokunwa ndahaya, chukulya mbikahana, chabana mbikaya. Lakini ukienda tu na kimbelembele, hata unataka uvae skati na blouse yake na hujapewa ruhusa, jamani, utafukuza kwa hiyo nyumba. So nili notice kidonda hicho kwa njia moja au nyingine, Chairot ilikuwa turbulent because of premature leadership. But we are trying to close up that gap. We are trying. Tutajaribu. Kanisa la Chairot lina Wakristo wamekomaa, lina vijana barubaru, lina haja ya kwenda mbele. So ukiwa mchungaji wa kupiga mark time Chairot, wewe piga tu mark time, utakutana na wao. Unajua kupiga mark time? Mtu wa kupiga mark time amesimama tu mahali moja anafanya tu namna hii. Haendi mbele, harudi nyuma. Na gwaride inataka kwenda wapi? Washiriki watakufanya nini? Si watakusukuma kando? Ibugana libuyi mulu kwa Roho Mtakatifu. Na hiyo kwa mark time mbele. Barakulumba kando jamii. Kunao viongozi bado wanapiga mark time, na hiyo hatuwezi kubali katika mji huu wa Chairot. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu awasaidie muendelee kulinda amani na utulivu ili kanisa hii lipige hatua nyingine. Asante na pongezi kukaribisha Reverend Madui. He is a man determined to move the church and the holy church into the holy kingdom of God. Muungeni mkono huyu. Muungeni mkono huyu. Wamama chini ya Mama Region, vijana chini ya Youth Region, ungeni wachungaji mkono na pastors hawa ambao nao, ili tuendelee mbele katika kutekeleza kazi nzuri ya kanisa la Bwana. Itakuwa ni jambo ambalo ni mzuri. Katika maongozi yenu mkumbuke watoto. Mkumbuke watoto na families. Tunahitaji misingi ya watoto iwe imara. Watoto hawa ambao Mungu ametupatia kama zawadi katika familia zetu, msiwe wazazi na tena msiwe jamii ya kutesa watoto. Kenya hii wakati mwingine sisi huona vibaya zaidi kuona baadhi ya Wakenya hawana amani na hawana upendo wowote kwa watoto. Wale mmekuwa mkitazama runinga, vyombo vya habari, magazeti, children are really under attack. And children are really under attack with the people who are mandated to protect them. Wewe kama kiongozi, wewe kama mzazi, ninakuomba jameni, tutunze watoto hawa, ni mali ya Mungu. Tusiwache watoto mikononi mwa watu ambao hawana misingi ya kulea watoto, hasa wamama. Chunga mtoto uliye naye, na popote unapowacha mtoto wako, hakikisha unamwacha kwa mikono iliyo salama. Visa vya watoto kupotea vimekuwa vingi, but I greatly congratulate the government of Kenya na ule utafiti na uchunguzi wanafanya ili kufuatilia na kuangamiza wale walio na maongozi na mawazo ya kuangamiza watoto. Tumeona watoto wavulana, wasichana Wameendelea kunyongwa, wameendelea kuteseka, na visa vingi vile ambavyo vimekuwa ni hatari kwa maisha ya watoto. Tunaomba nyinyi kama viongozi msaidie kabisa jamii zetu za Kenya kuangamiza yale maovu ambayo yanafuatana na maisha mabaya kwa watoto. Kwa hivyo pole kwa families ambazo watoto wao wamenyongwa, na wale vijana ambao hawana mwelekeo, wale watu ambao hawana mwelekeo, na wale watu ambao wanaiba watoto. Hatutaki kuwa jamii ile ambayo inafanya biashara na maisha ya wanadamu. Lazima tuheshimu maisha ya wanadamu na lazima tusaidie watoto hawa wawe na maisha mazuri. Na ndio sababu ninaomba Mheshimiwa Aladwa, you are among senior politicians katika nchi yetu ya Kenya na tena uko katika bunge la nchi hii. Ombi langu kwako na wanasiasa katika nchi hii na hasa katika kaunti ya Nairobi, saidieni kuondoa street families. Kwa nini street families zinaongezeka? Tunatarajia wale watoto wanaolala mitaroni Nairobi wanakaa maisha magumu zaidi. I am a crusader of children's rights. Na sifurahii Nairobi mahali tumefikia, we are a senior city in this world. Lakini yale tunaona katika streets za Nairobi, mnakubaliana nayo? Si maneno mazuri. Wamama, vijana, watoto wadogo hata mwaka mmoja, hata wengine chini ya mwaka mmoja, wanalala katika barabara za Nairobi. Na Nairobi inabeba matajiri wote wa dunia hii. What's the problem? What's the problem? Mnangoja wazungu watoke Ulaya waje watusaidie kulinda hata watoto barabarani? Jamani, the leading class of this country and this county of Nairobi, please wekeni resources zenu pamoja, tusaidie jamii ya watoto. Tunapowawaacha hivyo, basi ndio wale walaghai wa kuangamiza maisha ya watoto. Wengine wanatoka huko wanachukua watoto hawa street, wanaenda wanauza, na visa vinafanyika vibaya kwa sababu ya mateso. Naomba serikali inayolinda kaunti ya Nairobi ichukue hatua kuona kwamba mtoto asidhulumiwe katika barabara za Nairobi ama Kenya mzima. Hizi counties tulisupport devolution Kenya kwa sababu ya uongozi mzuri uje mashinani kusaidia mwananchi, na tungependa kabisa devolved units, governors wakiwemo, wekeni good policies on children's rights, wekeni maadili mazuri. Na mimi naomba kama kanisa wenzangu tuendelee kuomba kwa jambo hii, na sisi pia tuingie katika matendo mazuri ya kusimama na kutetea haki za watoto. Itakuwa ni jambo ambalo mzuri. Kwa hivyo watoto wasiendelee kudhulumiwa na kusumbuka katika mateso mengi katika kaunti ya Nairobi na maeneo mengine ambayo yanaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Aladwa, wewe ni mbunge na bunge letu lina uwezo wa kutengeneza sheria zile ambazo zinaweza kuguza watoto hao kwa kuwapa budget. Ni kitu kilicho cha uchungu, na tunaendelea kutetea ya kwamba watoto hawa wapate haki yao. Ninaongea kwa sababu I personally am a patron of Bishop Chabuga Community Foundation, and this community foundation we are taking care of over 500 children in our Kenyan society, both taking care of their protection, taking care of their education, and taking care of any governance policy ile ambayo ni mzuri kusaidia maisha ya watoto. Kwa hivyo nyinyi kama wazazi tushikane pamoja na tusaidiane kutibu kidonda hiyo, itakuwa ni jambo ambalo ni mzuri. Na kwa sababu basari zilitolewa, ninaomba kabisa marafiki wale wa Oluoch, marafiki wa Mheshimiwa Aladwa, wale mnakaa katika kaunti ya Nairobi.